Sallallahu alaihi wasallama, kuna hadithi inasema alikuwa akiifunga Shabani nzima, wengine wanasema alikuwa akifunga kidogo. Lakini funga katika mwezi huu ni muhimu sana. Yeye mwenyewe alikuwa akifunga kwa sababu ni mwezi wake, kwa sababu mwezi wa Shabani kwanza katika orodha miezi mitukufu ni minne. Miezi mitukufu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni minne. Sawa, eh? Mna Dhulqaada, Dhulhajji, mna Muharram na hiyo Rajabu yenyewe. Lakini Shabani na Ramadhani hazimo katika orodha zile, isipokuwa kutokamana na yale matukufu yake zimepata sharafa na utukufu. Kwa mfano lile tukio la upasukaji wa mwezi lile, mpaka ule mwezi ukamshuhudia Mtume, lile si jambo dogo, ni kubwa. Lilitokea kipindi kama hiki cha mwezi wa Shabani. Tukio lile si dogo. Lakini tahwilul qibla, mageuzi ya qibla, kutokuelekea Palestina kuelekea pale pale Maka. Basi pia vile vile haya yote yalitumika hapo hapo. Yote haya yalifanyika mwezi kama huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akielekea vibla viwili, baadaye akawa hawezi kuelekea, anaelekea Palestina, lakini basi ikaja amri baadaye aelekee Maka tu kwa ajili ya kuridhishwa. Ili lilikuwa mwezi huu. Lakini matukufu kama ya ibada ya zaka, ibada ya zaka na ibada ya saumu nayo yalidhihiri mwezi kama huu. Lakini si hivi, hata ile aya ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii, hii ilikuja kipindi kama hiki, kwamba kumsalia Mtume ni muhimu sana, na kumsalia Mtume ni maisha, na ni kipindi ambacho au ni ibada ambayo maajabu yake Mwenyezi Mungu anaifanya, na hatujui alianza kuifanya lini, lakini alianza muda mrefu sana ibada hii na anaendelea nayo. Na ndio maana kule mbele ya aya ilivyokuja amri kwa waumini, sallu alaihi wasallimu. Sasa nyinyi msalieni na mumsalimie, maana kuna sala ya Mtume mbali na salamu mbali. Sasa yeye hajajiweka na malaika yake katika fungu la kumsalimia, kwa sababu mtu unayemsalimu ni mtu mnaachana mara kwa mara, lakini wao hawamsalimu kwa sababu hawamwachi, muda wote wako naye. Yani filun yufidu thabata wal istimrar au yufidu istimrar, ni kitendo kinaendelea tu hicho mpaka sasa wanaendelea. Lakini mimi na wewe sembuse unaweza kukuta asubuhi hata hatujamsalia Mtume mpaka sasa hivi. Sasa tunamwacha acha. Lakini ukweli walillahi alhamdu, sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinafungua milango. Sala za Mtume zinafungua baraka tele. Sala za Mtume zinaleta kheri. Na mtu mjanja basi kipindi hichi cha kukitolea macho, kwanza ni kujiandaa vyema na Ramadhani. Ni vizuri sana watu wakaanza na ibada za saumu kwa kukusudia haswa, lakini pia kutukuza haya masiku matukufu ndo ucha Mungu mkubwa sana. Lakini hii salatu ala nabii hii imewaondoshea watu wengi dhiki. Anna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Mungu ni kweli. Sisi itakiwa tumsalie Mtume maisha yote bila mapumziko, bila utla. Tumsalie Mtume kwa wingi sana. Mtu ambaye anakithirisha sala ya Mtume huwa na bashasha, na sala ya Mtume huondosha maradhi, sala ya Mtume huleta faraja, sala ya Mtume huondosha ghumumu, huondosha madeni, huondosha haja mbalimbali, huondosha matatizo mbalimbali. Sala ya Mtume ni dua unajiombea wewe mwenyewe. Yaani Mtume ndio kishawekwa mbele, hakuna jambo litasababisha awekwe nyuma. Si unaona hata adhana bwana, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasul. Hebu toa hicho kipengele, adhana haisihi. Lazima adhana yako Ifungamanishwe na dhikri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin rabbana. Usipomtajia Mtume dua haiendi. Lazima wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, afu naomba dua. Yeye mwenyewe alimwambia laqad ajala hadha, huyu kafanya haraka, kaomba dua hajamsalia Mtume wala kumhimidi Allah. Sala ya faradhi haiwi makbul, pia nayo sharti ukithirishe kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima ukithirishe as-salatu ala nabii, umsalie Mtume kwa wingi. Sasa huu mwezi wa Shaaban ni mwezi wake yeye, na hii amri ilikuja kipindi namna kama hivi. Watu wafanye kheri na watu hawakatazwi kutenda kheri, na haya ni maandalizi bora ya kukabili mwezi wa Ramadhani. Rajab shaharullah, Rajab mwezi wake Allah, Shaabani mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Ramadhan ni mwezi wa umati wake. Huu umma, Ramadhani ni mwezi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani nayo imebakia ayyam, itakuja, na sisi tunaomba mwezi wa Ramadhani uje. Waislamu, hii kweli miezi mitukufu. Nitasema kitu, mwingine anaweza akabeza, mwingine anaweza akadharau, lakini nakisema kihakika, kihakika nakisema alhamdulillahi rabbil alamina. Kwa kuhesabu kwangu nilishapata kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban kama mara 7 au mara 8, kwa ile kuhesabu mara kwa mara. Na si kwamba jambo la kuomba, ni rehma tu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna hata mtu mmoja atakuja kusema hakuwa mtume huyo. Sababu ndoto za mtume ni za kweli. Lakini ndani ya hii Rajabu hii, wallahi wabillahi watallah, nimeota bwana, nimeenda peponi. Nimeota nikaenda nkanywa na maji ya peponi, kuzuri kweli kweli. Nimeota, sasa nitasemaje na kati nimeota? Wallahi. Na sikufanya amali mahsusi kwamba nini, lakini ile bishara inaniambia hapa ni peponi, na mazingira yale sijawahi ona, lakini mazuri kweli kweli. Na tulienda tukanywa maji ya kule. Nimeona asili. Siwezi kusema ndo kulikuwa hivyo, wallahu aalam. Lakini bwana, nimeota hiyo habari. Sikuona majumba manini, sikuona makamera, ma TV. Haya ma TV sidhani kwamba peponi kuna mambo ya kidigitali. Peponi kuna mambo yale fresh fresh ya kiasili, mimea, matunda. Hayo ndo niliona. Na tukawa tunaambi mara mbili au mara tatu nikaa nimeenda kwamba pale bwana ni peponi. Basi nikaenda pale, na sikuwa peke yangu, tulikuwa kama watu watatu. Katikati ya usiku baadaye naamka, au kufa kushafika. Jana nilivyoamka nikawa najisikia furaha furaha, lakini nasema ngoja niseme, labda pengine ndio kufa kwenyewe. Haya, nikiona nimekufa basi ndio zilikuwa ishara zenyewe hizo. Kama sijafa basi ilikuwa ni baraka tu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu nilifurahi, kwa sababu ikiwa insah, ikiwa ndo hivyo kweli, sawa, basi kwangu ni jambo kubwa, kwa sababu peponi si mchezo. Peponi si mchezo. Namwomba Mungu inshallah ndoto yangu aifanye ya kweli. Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ru'ya. Kuna kitu kinaitwa ilmu nafs, elimu ya saikolojia. Lazima ujue hizi ndoto zako hizi zenyewe au za kimaishetani, mashetani, maana majini nao si haba. Waweza akakubeba kupeleka ujinini huko msituni, umetoka peponi. Waweza ukajiona unatembea angani una mabawa, kumbe majini.
Lakini majini wenyewe mimi nawatibu. Kwa hiyo sidhani kwamba zile masi zimenitembelea, japo hakuna alokingwa zaidi ya Nabii Allah Isa na mama yake Maryam. Basi njozi hiyo niliiota, na nimeiota kipindi hiki Shahru Rajab, na usiku wake hakuna nilichojipinda nacho isipokuwa ninachomshukuru Allah. Nimefungua sana mdomo wangu tokea imeingia Rajab katika kuipromo Rajab. Fanya dawa halka kadhaa misikitini bila kukosa nikizungumzia Rajab, na tukio la Isra linalohusishwa na Rajab nilisema labda kwa ile tadhhiya ndogo, labda Allah ndo alinionyesha pumziko, alhamdulillah. Na sijui kwa nini nikawa nina furaha, labda ndo ilivyo. Jana nikawa na furaha mpaka moja kati ya ahli zangu nikamwambia, kwa hisani yako naomba leo msinikere, msije ukatokea cha kuniudhiudhi. Najisikia tu amani na furaha, nimeota mimi peponi, lakini inshallah kama ndio hivyo au nkufa haya. Hakuna anayependa kufa, lakini mara nyingine nyingine mara moja moja tunatamani. Yaani ukifikiria sana saa nyingine unaona bora hii dunia uachie tu wengine uondoke tu. Maana hii dunia ina fitina zake, na siku moja inaweza ikakutoa kwa reli hivi hivi. Yaani dunia haina huruma, kila siku inakuwinda tu. Kwa hiyo mara nyingine kufa nkufanikiwa. Kuna baadhi ya waja wa Allah wakifanya mambo mazuri, Mwenyezi Mungu pengine huchelea, wataweza akaharibu, basi unakuta anachukua. Ndio pale nasema vitu vizuri havidumu. Umeona Mtume sallallahu alaihi wasallam hata miaka 100 duniani hajafikisha. Ile miaka 100 hajafikisha, huyo kaondoka kwa Mola wake. Sasa hivi yupo kwenye pumziko la milele. Yupo kwenye pumziko la milele. Kwa hiyo nasi inshallah ndio siku zinaenda hivi. Mimi mara nyingine nakaa chini nafikiria, yani nafikiriaga mawili nitaka kusahau. Huu mwezi wa Shabani huu, Sheikh Abdallah, watu wanaoa hao, afu ikishaisha Ramadhani wanaachana. Ili nalo lazima tuweke gia hapa kidogo. Jamani, huu si mwezi wa kuoa afu baadaye tuachane. Sisemi kwa vibaya, japo nami ninaye mzee wangu wa karibu kanambia Shabani hii tena Ramadhani sitaki kufunga peke yangu. Zile ndoa zile watu wengi wanafunga kwa spidi Shabani, lakini ikifika Ramadhani huachana. Sasa zisiwe ndoa za sampuli hii, ziwe ndoa za dumu dawamu, zidumu. Na ili zidumu ziangaliwe tafiti zote. Haujaambiwa kwamba Ramadhani ukifunga bila ya mke au bila ya mume haijakubalika, inakubalika. Na kama we Ramadhani huwezi kujizuilia bila kukaa na mke, ina maana miezi mingine ulikuwa free, ulikuwa unafanyaje fanyaje. Na ndio ile kuipokea Ramadhani kimaajabu kwamba ni haramu kutenda maasi ndani ya Ramadhani, lakini miezi mingine ina maana ni jaiz. Haya kasema nani? Tena mtu humwambia ile kimada wake mwezi wa haki na kunywa sana. Hapa tunatoa hoja upande wa pili wa ndugu zetu wa Kristo, wanaona sasa hii si dini, utafikiri dini yetu imeamrisha hivi. Kwa hiyo pia masala ya mavunja jungu, masufuria haya pia hayamo katika sheria. Usifanye maasi kabisa. Na maasi ni haramu miezi yote. Miezi yote usifanye maasi. Lakini pia tuna madeni ya saumu jamanini. Kila mmoja alipe saumu zake. Tukumbushane. Tukumbushane, kumbushane. Yaani kipindi cha malipo ni hiki. Tena mimi nakwambia usije ukawa una madeni ya Ramadhani ukayaacha unafunga suna. Lipa kwanza madeni haya. Kila mmoja wetu ajitahidi alipe madeni haya, madeni ya Allah. Unadaiwa chungu 2 funga, chungu 3 funga, unadaiwa siku 10 zote funga. Usiache. Funga madeni ya saumu. Lakini pia hata mtu kama alifiwa na mzazi wake hakumaliza saumu za Ramadhani, mfungie mzazi wako. Mfungie, itakuwa ni kheri na ujira utapata.
Lakini pia wale ambao tumesalimika, basi Shabani isipite hivi hivi. Funga Shabani yote, funga nusu Shabani, umeshindwa ile Jumatatu na Alhamisi usiache. Lakini kubwa zaidi, Shabani 15, jamani, usiku ule tusiuache. Yaani ule usiku ng'ang'ania, muombe Mwenyezi Mungu akusamehe, akupe kheri. Muombe Mwenyezi Mungu madhambi yote ya mwaka mzima yaliyopita. Mwaka mzima uliopita, nikwambie kitu kimoja. Unajua Shabani mahesabu, nimesema Shabani mahesabu yanapanda mbinguni. Sasa hebu utengeneza hesabu mbovu hapa kati za huu mwaka. Nikwambie kitu kimoja. Huu mwaka huu, hiyo ya kusengenya sina shaka imekupitia pitia. Maana imekuwa kama maji ya kunywa. Anaongopa? Kama anaongopa mmoja anyoshe kidole, hajasengenya mwaka huu. Afanya mchezo nini we? Hii sina mashaka nayo. Imekupitia pitia. Kuna yale hayasemwi ya zinaa haya. Na haya ukiyataja tu hata mtu kama kasinzia kwanza kichwa kinanyanyuka na kuangalia vizuri. Hii ni dhambi inahusiana na jinsia. Wallahi mpaka unusurike naye uwe madhubuti kweli kweli. Uwe madhubuti kweli kweli. Na hakuna kwamba inshallah niende kundini sana, niwe na imani kali nsizini. Hii inahitajika na asbabu. Asbabu ya mwanzo, lazima utengeneze mazingira ya kuoa haraka. Hakuna uchamungu wa hivi hivi. Alikuwepo mzee wa msikiti. Huyo mzee maskini Allah amrahamu, alikuwa adhana yake ya asubuhi kuna maneno yanatia, weye shuka hilo sanda yako, wachia mapaja hayo. Basi anasema, mzee ana muhanga mkubwa, anazunguka na ile koroboi kandili. Siku moja vibaka wakamtwanga huko mtaani kweli kweli na jihadi yake saa 9 usiku. Ni tabia yake nzuri. Siku hiyo watu wanasikilizia adhana kimya kimya, ndio mfagia msikiti mpaka watu wakaenda wenyewe msikitini. Mzee kapatwa na nini? Ni mzee. Huku upande wa kina mama kuna bibi naye anasafisha msikiti alfajiri, wamekamatana huko babu na bibi anamkagua. Haya mzee vipi? Ambia shetani kanipitia mtihani. Sasa hili ikiwa wazee wanateleza nalo, kijana Na haya yote yanaletwa na ule ukaribu wa kukaa na wanawake. Nikwambie Shemakiri, nikwambie mtu huwezi kumjua uchamungu wake kwa sababu alikuwa pale Shauri Moyo anatoa hutuba. Yaani ukimwona mtu msikitini, Sheikh Osmani hatari, yule wali wa Mungu, umekwisha. Umekwisha. Ili mtu umjue baba, kaa naye, tembea naye, safiri naye, kula naye, utamjua. Utaenda ukienda naye mpaka Maka, kidogo tu ngumi zitaka, kumbe ana hasira bwana, ushamjua pale. Ukienda naye mpaka sehemu hizo, mara kafungua nini inaitwa nini gomba lile, mirungi anakula. Bwana vipi pia? Kuna zikri zingine hizi. Shamjua. Na kama ni mtu alafu sijui tunashindwa wapi bwana. Unajua hapa bwana na mabinti wengi karibia 20. Sawa. Na hawa mabinti ile misimamo yangu washaijua. Kwa hiyo wanatoa taarifa mapema hatari. Sasa kuna baadhi ya watu na akubali ile dhahiria uchamungu wao. Lakini kuta wale mabinti walalamika fulani hainamishi macho. Fulani hainamishi macho. Kuna kiti pale kakalia shehe darasa pale. Anasema tena akikaa kwa kile kiti haondoki pale. Yaani muda wote atamani hata ule mlango ausukume. Sasa kuna wake zetu wapita hapa. Alafu ni mtu namkubali hatari. Maana nikiongea naye na nasaha kidogo tu michozi. Lakini kila anayepita tisa. Kule Tanga alikuwepo Shamiri, alikuwepo shekhe mmoja kule Tanga.
Huyo shekhe mmoja ilikuwa akikaribisha wageni nyumbani. Alikuwa akikaribisha wageni nyumbani anawatia bakora. Yaani anapata wageni, basi dakika mbili nyingi unamsikia mgeni anatoka mbio anajikuna mgongoni. Walikuwa wanamuita mzee wa hamsa wa ishirini. Hamsa wa ishirini. Kidogo tu anamtia. Kweli mgeni anakuja nyumbani vizuri, dakika mbili tu anamtia bakora. Watu wakampa nasaha, ambia shekhe, mche Mungu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Wageni wanakirimiwa, wewe unapiga sema hawa si wageni, hawa wahuni, si wageni tena. Sasa akaulizwa, hebu tueleze nini? Akasema hii nyumba naijua mimi, nikija na mgeni wangu anambia habibi kaa hapa, pengine hapa kuna sofa na hapa kuna stuli, habibi karibu ukae. Na hii ndio haki, ndio husni. Ukikaribishwa kwa mtu usianze kujipa taratibu, sio unakaribishwa tu unawasha feni, pengine bovu likakukata kichwa. Uliza kwanza, na pa kukaa uliza, shekhe, naweza nikakaa? Unakiona kiti lakini adabu, na huko ndo kujiongeza. Kwa hiyo kwanza niseme neno kabla haya nasema sasa, maanake mtu hajiongezi. Yaani mkuta mtu kaenda kwa mgeni tayari mguu juu ya kochi, au anakaa hapa, unaona hapa kwenye hili tengo, sawa, anaharibu. Shekhe, wewe simama tu hapa. Yaani huu ni mfano, ni mfano. Ni mfano. Wewe hujakaa umeegamia bwana. Umeshafahamu vizuri. Hii ni hali ya kujiongeza inakuwa. Sasa pia ukifika kwa watu, shekhe nikae wapi? Ambia shekhe kaa pale. Kwa sababu nyumba zina siri na siri nazijua mimi. Sasa shekhe ambia mtu kaa hapa. Ah, shekhe nitakaa tu hapa. Kuna kijisturi. Ya shekhe kaa hapa. Au usipate tabu. Anaona anakirimiwa sana. Nitakaa hapa hapa. Ambia haya kaa. Anakaa kwa sturi, yule mzee anakuja na mkwaju wake, tandika kisawasawa. Mimi nishakwambia ukae hapa, wewe unang'ang'ania hapa. Maana yake nini? Akamwambia kwa nini unafanya hivi? Ambia tamam. Unaona hakika hapa huu ni mlango unafunguka huku, anapita wake zangu, anapita mabinti zangu, anawaona. Naambia kaa hapa, angalia hapa, mimi mwenyewe nitakaa hapa, hasikii. Sasa mgeni huyu. Watu waambia mzee, kweli wewe Muislamu. Tungefuata Uislamu tungelalamikiana kweli kweli. Manake ukigonga hodi mara tatu kwa mtu, falam yustadhan lahu falyarji, rudi zako. Lakini sasa hapa ndo kwetu. Unaona ile kengele mpaka inaungua. Baba hodi umo hodi. Pengine mtu kashashangulia tu, ah, yule fulani yule. Ah, yule fulani yule, inshallah khairi, hamna neno. Hajataka uingie muda huo, pengine kuna kadhia nzito, lakini mtu hakubali. Kwa hiyo Uislamu uko wazi kabisa, Uislamu wetu ni mzuri kabisa, na Uislamu wetu ni mtamu. Lakini sasa mimi nataka kusema kitu kimoja ambacho kinasikitisha. Mimi kwa uchunguzi wangu mdogo, yani nimeona zile nchi za kama Amerika, Uingereza, asilimia kubwa asasi Waislamu, lakini wallahi wanaishi Kiislamu sana. Mimi hapa ninavyosema ni sehemu ya mfanyabiashara pia, pamoja na dini, lakini tunafanya biashara ya tiba za kiasili hizi, sawa eh? Yani unaona zile promise zile, sawa eh? Na unaona na zile baadhi ya nchi mfano za Kiislamu, Zile nchi zile za Kiislamu unaona kabisa, yani kuna tofauti iliyokuwa kubwa kabisa, kuna tofauti ile iliyokuwa kubwa kabisa. Alhamdulillah. Kwa hiyo sisi tukiishi katika ule Uislamu unakuta hata hizi ndoa ndoa hizi kesi zinapungua, subira zinapatikana zile. Lakini kwa sababu Uislamu uko hivi na sisi tuko hivi, basi unakuta hatuneemeki na chochote kile. Yani alimradi vurugu tu basi. Na hususan kama nchi yetu hii, mfano kama Tanzania, pia tuna uhuru wa kusema chochote katika dini. Yani mimi ninavyojuaga dini ilivyo, kila mtu ana engo yake. Hasa mambo ya fatwa huwa haruhusi kutoa yoyote mpaka mufti. Yani fatwa hata uwe fasaha vipi hutakiwi kutoa, atoe mufti, ndo nidhamu itakuwa.
So pia fatwa sometime inabadilika kutokamana na mazingira. Sasa kila mtu akitoa fatwa, maana fatwa ni sheria hizi, basi yani unamkuta mtu yale mazungumzo yake tu ni fatwa fatwa tu basi. Kwa hiyo kila mtu anafutu masala. Alikuwepo shekhe mmoja alikuwa akiishi Qatar, akasema Qatar ile khutba ya Ijumaa inapangwa bungeni, halafu pale msikitini pale khatibu mwingine imamu mwingine na hawajuani. Hamna kutengeneza mazingira hapo. Imamu mwenyewe anasubiri, hajui leo kutasemwa nini. Angalia maneno mazuri hayo. Unamkuta khatibu huyo kapanda, kashatoa khutba ile ya serikali ambayo imeenda na nchi nzima muafaka, katoka mlango wa huku kaondoka zake, na imamu naye haya, kwa heri, katoe vyengine tofauti uone sasa shughuli yake. Sasa namna hii unakuta dini inakuwa ina nidhamu. Lakini mtu tu akiisikia tu tayari kichwa kishapata moto. Yani kuna mtu anagombana na mkewe anamsubiria Ijumaa, angalia vigongo nitakavyoenda kuvitoa. Sasa ugomvi wa mkewe unaoleta msikitini? Kwamba tuko huru kusema chochote katika dini, wala hatuko huru, na tunaikosea sana hii dini yenyewe ya Kiislamu. Basi sawa, ndo madhaifu, na Mungu ana hekima kutuwekea huku ambako hata ile dola ya Kiislamu haijasimama. Basi pamoja na udhaifu wetu tujaribu kupunguza yale makucha yetu hii miezi mitukufu hii. Shabani ndio hiyo, ukisimama vizuri kama nilivyosema mwanzo maneno yangu ya awali kwamba Rajabu ni kuotesha, Shabani ni kumwagilia, lakini Ramadhani ni kuvuna. Sasa wallahi ndio hivyo hivyo, kama hujaotesha hujamwagilia, Ramadhani huna cha kuvuna, umeikurupukia Ramadhani. Ndio maana ukuta wengi Ramadhani inatushinda. Hatuna istidad, hatuna maandalizi ya kiucha Mungu. Lakini tukianza kujinoa mapema kuanzia Rajab, nyoyo zikalainika, wallahi inshallah mambo yatakuwa mazuri. Mambo yatakuwa mazuri. Sasa hii Shaabani leo sijui ni mwezi ngapi, sijui ni 5, sijui ni ngapi, 6, mwezi 6. Saumu zikithirishwe, magomvi yaondoshwe, lakini mbali ya yote huo usiku mkubwa huo wa nisfi Shaaban tusiukose kuomba msamaha. Kwa hiyo natumia fursa hii kwamba wanasema hivi wanachuoni, mtu ambaye akipita mbele za watu anataka kuzungumza, lakini lengo lake kuwaridhisha watu wote, tokea dunia imeumbwa hakuna hata mmoja ashai kufanikiwa. Yaani ukipita hivi mbele za watu utaka kuongea na watu, kuna hali kama tatu zinatokea. Kuna kundi la mwanzo, yaani mtu akitizama ile appearance yako, uvaaji wako, vile tu anakuchukia bila sababu na hajai hata kukusikia yule naye, yani ndo nafsi zimeumbwa hivyo. Lakini kuna mwingine anataka kwanza akukusikilize, ukipatia ndo kasiriko lake, hasadi. Na mwingine asubiri ukikosea hata kidogo tu hakupi udhuru, ndo inapoanzia. Sasa kibinadamu unakuta mtu akipata fursa atakomenti, atabeza, atasema, ndo ilivyo. Na watu wanafanya hivyo sana sana. Sasa nachukua fursa hii kwa sababu tumeingia miezi hii mitukufu, binafsi natoa msamaha kwa watu wote hao. Watu wote hao nafsi yangu inakuwa amani na wao, na mimi pia naomba kusamehewa. Lakini ukatoa na saa nyingine utafikiri umemlenga mtu. Kama wiki iliyopita utafikiri tumelengana. Tulisema makameramani wasoswali wote wanasali na wote wacha Mungu bwana. Hamna hata mmoja asosali. Tena mpaka qiyamul laili. Wakati tupo Tanga, Sheikh Saidi alikuwa anatuamsha alfajiri. Sheikh Abdallah Usigune alikuwa anatuamsha bwana. Sema muda wote mpaka sasa hivi hamjaamka kuswali. Na kule kuna baridi kweli kweli. Sheikh Omar Muia anakujua kule. Lakini tulikuwa na mzee wetu mmoja Mwalimu Dimoso, kila siku alfajiri aoga yule bwana. Anaoga kila akija, mwalimu shaoga maji mimi. Yaani bila kuchemsha. Hii nayo ni jihadi kubwa kweli kweli.
Kwa hiyo pia vile vile makameramani tunachukua fursa hii mtu asiudhike kwamba yule bwana alivyokaa hapa aliona sijasali au nini. Ni nasaha tu. Lakini kuombana radhi ni muhimu sana. Kuombana radhi ni muhimu, mwezi ndio ushafika. Na jengine la kuomba ni kumwomba Allah kama alivyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam atubariki Rajabu iliyopita na hii Shaaban, lakini pia atufikishe Ramadhani na tufunge mwezi mzima. Na katika dua tunazoziomba leo kama Ijumaa ya kwanza ya Shaabani, tunamwomba Allah asitupe mitihani ya kukosa futari Ramadhani. Hapo napo mtihani, unajua Ramadhani inajipenda yenyewe na unapata unyonge, kwa sababu anasema Mtume, asaimu laha farhatan, anayefunga ana furaha mbili na anaburudika kwa furaha hizo. Furaha ya mwanzo ule wakati wa kufutari, japo ni maji tu, lakini unaona kama si yale maji ya kawaida, ule utamu wake. Sasa hebu angalia wakati wa kufutari pale kuna raha, alafu unakuwa huna cha kufuturu, basi unaifunga Ramadhani katika unyonge wa hali ya juu sana. Na watu wengi maisha yanaenda, lakini ikifika Ramadhani yanakuwaga magumu zaidi, sababu vitu vingi vinakuwa ghali pia. Wafanya biashara nao wanasubiria, nguo sasa hivi zitapandishwa, futari sasa hivi vitu vinaongezeka bei mara nyingine, sukari imepanda mpaka unaona, na mnaona nje jua lilivyokuwa kali. Lakini nikumbushe kitu ambacho nsisahau. Nikumbushe kitu ambacho nsisahau. Lakini pia wale watu ambao wana ada ya kufutarisha watu, huu ndio mwezi wa kuchuma. Watu wa Marekani, mmoja aliniambia zamani, huku kwetu bana, ukitajika msaada wote tuambie, huku kwetu mtu hata ukimpa dola 100 akushukuru. Sawa, dola 100 200,000 na karibia na 30 hizo. Huku mshahara wa mtu mara nyingine. Sawa. Tena mshahara wa watu wawili sehemu nyingine. Asema mtu akushukuru kwa sababu sawa sawa umempa buku tu 1000 ya Dar es Salaam. Yaani si pesa. Sasa watu kama hao kwanza wasisahau kwao. Min alamati iman, miongoni mwa alama ya imani hubbul watan, ni mtu kupenda kwao. Kwa hiyo kipindi hichi na nachukua fursa hii kwa maneno haya pia, kuna mtu mmoja nimshukuru, juzi alinipigia simu lakini hata simtaji. Kila mwaka tuna ndugu zetu kidogo wana athari ya ulemavu wa macho. Huyu bwana akanambia hivi, wale walemavu ni watatu au ni watano? Nikamwambia watatu. Akanambia ongeza basi kidogo wawe hata wanne. Sasa nataka kumwambia yeye na wengine, mashallah, mashehe zetu, walimu wetu, walemavu wa macho, wa miguu, hali zao taabani. Lakini kwa jua hili, yani kuna watu wengine hana upungufu wa chochote, lakini ni taabani kuliko yule mlemavu. Tunao wao pia ni taabani kuliko huyo mlemavu. Kwa hiyo sadaka ikija na la mwisho pia niseme, wale watu ambao wanatenda kheri wasitoe masharti katika zile sadaka zao. Mwaka huu wasitoe masharti. Wasitoe masharti wakaja kuwapatisha watu madhambi. Hizi kilo 20 zitaenda hivi, hizi zitakuwa hivi, mwisho unakuta kilo nyingi zinaenda kwa watu wengi. Kwa mfano hapa niko na wazee na vijana, unakuta nyumbani kwake hana chochote, siku kadhaa hajafutari, alafu anakuja kuchukua tu zile futari, zile pesa anaenda kuzigawa, yeye mwenyewe kakauka. Hata Allah mafungu ya zaka kuna amilina wal amilina, kuna wale wagawaji wa zaka wenyewe, kwa ile kazi ya kugawa tu Mungu kaona watapata tamaa, kawekea nalo fungu wapewe. Umeona Mwenyezi Mungu anavyojua kuyatengeneza mambo. Kwa hiyo msiweke taratibu za sharti, na Mungu atakulipeni. Na lengine, wale watu wa sadaka, mara nyingine unatoa sadaka inakuwa haijafika kwa mlengwa, lakini uliolenga wewe limefika. Mara nyingine mnaweza mkaacha watu wakafa njaa. Si tumeishi sehemu za markaz za wapi huko, mtu baada alete zile sadaka atamtafuta mtu fulani ampe, hazitufikii, ufundi umekuwa mwingi. Ungeacha tu, zitatufikia inshallah. Na ukitoa sadaka si lazima upige kamera.
Wewe umeniona napita, Othman Maiko yule pale ana njaa, wewe nipe mzigo, wala usitake watu. Maana hili nalo ni tatizo. Hili nalo ni tatizo. Binafsi sadaka ya kutangazwa sipokei. Kwamba kila atakayechukua apigwe picha. Hizo habari hizo tuachane nazo kabisa. Mambo yanaenda kimya kimya. So unajua bwana, kutatua shida hii ni siri. Yaani mimi mpaka nikikwambia nimelala na njaa, unajua nishajiaibisha, hii siri. Na nimevumilia imeshindikana, sasa ndo nimesema. Na maneno ya mwisho ya kufungia, wahitaji ni wengi, nyinyi nami tujitahidi kutoa, lakini pia nafikiria mwaka huu inshallah hata wale watu waliodhikika hatutokaa katika media kuanza kutangaza hali zetu. Haitofikia hatua ya namna kama hii, kwa sababu si vizuri sana, isipokuwa wale ambao walishawahi kuwasaidia watu wa kipindi cha nyuma, basi watu ni wale wale, inshallah kheri, waendelee kutenda kheri. Kwa hiyo sisi tuliokuwepo hapa tusijiweke mkao wa kupokea kwanza, na sisi tutafute njia za kutoa. Kama wewe ni wa kupokea, basi Allah ataleta tu, lakini sisi wenyewe tujiandae, tunatoa nini? Tukiweka nia hiyo, Allah atafungua. Na la mwisho kabisa kabisa, la mwisho kabisa kabisa, kila mmoja ajitahidi kutimiza vizuri swala zake, kwa sababu mwezi uliopita ndio ulishuka sala. Na vile vile mtu ajitahidi kukamilisha zaka zake, kwa sababu mwezi huu wa Shabani ndio zilishuka zaka. Lakini pia mtu ajitahidi pia vile vile kutekeleza ibada mbalimbali. Mwezi wa Shabani mambo mengi yamethibiti, lakini pia hizo sala za Mtume zikithirishwe kwa wingi sana. Fanya maisha yako yote, fanya idadi ya kila kitu, sala za Mtume, na hizi sala zitakuokoa na tusizichoke.